Kwa sababu mjinga akishaambiwa inakwisha. Si, kwa sababu ujinga ni kutojua, maana hujui ilifanyika nini. Sasa ukielezwa ujinga wako unakwisha. Now you know. Ujinga ni ignorance. Upumbavu ni foolishness. Ni foolishness. Na foolishness ni kipaji kama ufupi na urefu. Hicho.
Hii ni Unasemaje ya Radio Free Africa inayokujia kila siku za Jumapili wakati kama huu, na ukiwa na maoni unaweza ukashiriki mjadala wa leo kwa kutembelea mitandao yetu ya kijamii ya Radio Free Africa, ama jisikie huru kunitafuta mimi @Dennis Mwasalanga. Je, unasemaje kuhusu motisha? Unasemaje kuhusu nafasi ya motisha ama zawadi kwa wanafunzi? Yani mwanafunzi akifanya vema, hata akiharibu, unampa neno la motisha ili aweze kufanya vema zaidi. Unasemaje kuhusu nafasi ya motisha ama zawadi kwa wanafunzi? Tuko pale Tarime mkoani Mara na tunaangazia vijiji 11 vinavyozunguka mgodi wa Barrick North Mara. Mara nyingi sehemu yenye machimbo, baadhi ya wanafunzi hawapendi kwenda shule ama wanavutiwa na fedha zaidi za madini nini kuliko kwenda shule, kwa sababu kipato kina nafasi kubwa sana kwa mwanadamu. Yupo tayari aache chochote, hata shule, akatafute kipato. Na wanakuambia hata akisoma shule si baadaye atarudi kutafuta kipato. Sasa si bora aende moja kwa moja kwenye kipato. Sasa ipo desturi ya baadhi ya wanafunzi, wanajamii, marafiki wanawashawishi, wanaona mbona hawa wana fedha, sisi tunakimbilia kwenda shule tu. Sasa jambo hili linasababisha utoro mwingi kwa wanafunzi. Ili kutokomeza sifuri, mfuko wa dhamana wa North Mara umekuja na mikakati ya kuhakikisha wanafunzi wa kidato cha 4 wanafaulu kwa kiwango kikubwa ukilinganisha na hapo awali. John Weigana ni meneja wa mfuko wa dhamana wa North Mara.
Na wazo nililouza ni hili kwamba tutanunua Division 1, kwa maana kwamba kila mwanafunzi anayepata Division 1 atapatiwa shilingi 200,000 fedha taslimu. Hiyo haina masharti. Akishapata Division 1 yake pap, 200,000 ni ya kwake. Lakini katika hiyo hiyo Division 1 yake 200,000 amepata, shule inapata na yenyewe 200,000 pap. Kwa hiyo mwanafunzi huyo hiyo Division 1 yake imetengeneza 400,000, 2 ya kwake, 2 ya shule. Lakini tukaenda mbali tukasema kwamba kila A itakayopatikana kutokana na hiyo Division 1, yani umepata Division 1 na umepata A, ina maana kila A itapata shilingi 50,000. Kwa hiyo kama umepata A 3 utapata 150,000 juu ya ile 200,000, kwa hiyo utapata 350,000. Kwa mfano huyo mwanafunzi niliyesema kwamba alipata pointi 7 akapata A 10, wewe pigia hiyo 50 mara 10, jumlisha na ile 200,000 yake ile ya msingi, hiyo ndio hela atakayotoka nayo hapa siku ya leo, sio kesho, hatukopeshani hapa, ni leo leo. Na wale walimu wote wa masomo husika yenye AA watatoka hapa, hatukopeshani, watatoka hapa na 50 50 zao katika A zao. Kama somo lake wanafunzi wana Division 1 4 na A zimepatikana 4, mwalimu atatoka hapa na 200,000 yake, haina masharti wala shule haipangii chochote. Hali kadhalika zile Division 1 zile 4 zilizopatikana, ni mfano natoa, ofisi ya mkurugenzi haipangii chochote, haiendi kwa mahali popote, ni shule yenyewe itakaa mwalimu mkuu na walimu wengine na uongozi jinsi walivyojipangia, waseme hii tunaifanyia hiki. Haina capitation wala kitu gani wala hiyo haipo, ni wenyewe wanapangia wanavyofanya nini, wanavyopangia kadiri watakavyoona inafaa.
Je, mfuko wa dhamana wa North Mara unalenga nini sasa?
Malengo na majukumu ya mfuko. Wazo kuu lililopokelewa kuundwa mfuko lilitokana na ukweli kwamba baada ya maisha ya mgodi kuisha, kuwa na chombo mbadala kitakacholeta chachu ya maendeleo na uwepo wa maisha, yani livelihood. Hivyo basi mfuko ukaanzishwa ili uwe chombo endelevu Kitakachosaidia kutoa huduma mbalimbali za kijamii na kuchangia maendeleo ya jamii, hasa pale maisha ya mgodi yatakapokuwa yamefikia ukomo wake. Mfuko wa dhamana una jukumu la kuhamasisha, kusaidia na kutoa msukumo kwenye miradi na shughuli katika nyanja za elimu, mafunzo, afya, kujenga uwezo, yani capacity building, kilimo, maji na kuondoa umaskini kwa kadiri wadhamini watakavyoona.
Ni watu gani hasa wananufaika na mfuko huu?
Wanufaikaji wa mfuko huu ni vijiji vinavyozunguka mgodi wa North Mara vya Nyangoto, Nyamwaga, Kewanja, Kerende, Genkuru na vijiji vilivyotokana na vijiji hivyo ambavyo ni Mjini Kati, Nyabichune, Musege na Komarera.
Waigana pia anaongeza kwamba zaidi ya wanafunzi 500 kwa mwaka huu wa masomo 2024-2025 wanaendelea kunufaika na mfuko huo.
Ndugu mgeni rasmi, mwaka huu tuna jumla ya wanafunzi au tumekuwa na jumla ya wanafunzi 594 walioko vyuoni na mashuleni wanaodhaminiwa na mfuko wa North Mara, ambapo A-level wako 73, vyuo vya elimu ya juu wako 521. Kwa hivyo unaweza kuona hii ni karibia sasa hivi tunavyozungumza mwaka huu karibia wanafunzi 600 tumewagusa katika jamii hii.
Vilevile mfuko umeendelea kugusa miundombinu ya elimu ili kuongeza ufaulu kwa wasichana.
Tumeweza kujenga mabweni ya kisasa ya wasichana. Mfuko umeweza kujenga mabweni ya kisasa kwa ajili ya wasichana katika shule za sekondari za Bwirege na Kemambo. Mabweni yote haya yana samani, yani furniture, ikiwemo vitanda na makabati ya kuhifadhia vitu, yani lockers. Pia sambamba na mabweni hayo, mfuko umejenga majengo ya kisasa ya vyoo, ya mabafu ya kuogea, yani sehemu za kufulia, ablution blocks. Na pia tulijenga matenki ya maji yenye ujazo wa lita 50,000 50,000 katika mabweni hayo. Namba tatu, uanzishaji wa maabara za kompyuta zilizopo katika jamii ya North Mara. Baadhi ya mambo yaliyofanyika hapa ni pamoja na kuwapa motisha na kuwatambua na kuwazawadia wanafunzi na walimu waliofanya vizuri, hasa masomo ya sayansi. Mfuko unasaidia kulipia posho, yani stipend, kwa walimu wa kujitolea katika shule zote za jamii hii. Shule hizi zipo 11.
Baadhi ya wanafunzi ambao wamenufaika na motisha hiyo hapa wanatoa neno na nini hasa siri ya mafanikio, na vilevile vijana hawa wanasisitiza jamii kuendelea kuwekeza kwenye elimu.
Kwa majina yangu naitwa Egesa Julius Mwita, ni mwanafunzi aliyehitimu kidato cha 4 mwaka 2024 shule ya sekondari JK Nyerere iliyoko Nyamwaga. Pia wito huu ni kulingana na Division 1 iliyonifanya kufika mahala hapa nilipo. Na pia ningependa kushukuru na kuhamasisha wasichana wenzangu kujiamini na kujikubali kwamba kuwa wanaweza. Epukane na vishawishi mbalimbali, tenga muda kwa kila sekta yoyote ile, jiamini kwa kuwa unachokifanya.
Kwa majina naitwa Odfes Pius, ni mwanafunzi wa shule ya Julius Kambarage School iliyopo Nyamwaga. Mimi ni mmoja wa wanafunzi ambaye nimefanikiwa kupata Division 1 ya point 17, na ningeshauri wanafunzi ambao bado wanasoma wanaozungukwa na North Mara waweze kuona hii kama fursa kwao na waweze kufanya bidii zaidi na kufanya vizuri zaidi ya sisi tulivyofanya ili waweze kupata manufaa. Trust Fund inawanufaisha wengi, na wanafunzi wakitumia hiyo fursa wataweza kunufaika na kuyafanya maisha yao kuwa vizuri zaidi. Elimu haiishi ila mgodi unaisha, hivyo na waita wanafunzi wote waione elimu kama kitu cha manufaa kwao.
Mi kwa majina naitwa Noela Funga Mkaruka Panya, nimebahatika kupata division 1 ya pointi 14. Mimi hamasa yangu nayoweza kutoa kwa wasichana wenzangu ni kwamba wanapaswa kupambana katika elimu, hutakiwi kuogopa. Haijalishi kwamba unaona kwamba kwa mwanzoni mambo yanakuwa magumu, lakini tunaweza hata zaidi ya wavulana.
Na hakika hilo kocha msingi ni kupambana na kuonyesha juhudi, na matarajio yangu ni kwamba kupitia hii zawadi niliyopewa najua nitafanya zaidi ya hapo nilipofanya, napoendelea huko mbele na kufanya vizuri hata huko niwapo, hata chuoni, na hakika nitafanya vizuri. Mambo mengine kama pesa yanakuja nyuma yao. Kwa hiyo cha msingi wa focus katika elimu, mengine hayo yatakuja mbeleni.
Kwa majina naitwa Madam Janet Joseph Busa, ni mwakilishi wa mwanafunzi Jackson Joseph Busa ambaye amepata ufaulu wa division 1 ya 7 akiwa na A za masomo yote 10. Katika tukio la siku ya leo, jambo ambalo napenda kuwasihi wazazi pamoja na walezi ni kwamba kuwekeza katika elimu, kwa sababu Abraham Lincoln aliwahi kusema kwamba kitu kizuri kuhusu elimu ni kwamba hakuna mtu anayeweza kukupokonya. Lakini si hivyo tu, wazazi wana jukumu la kufanya juhudi katika kufuatilia mienendo ya watoto. Mimi kama dada wa Jackson, wakati matokeo yangu yalipotoka, na mimi mdogo wangu aliweka nia ya kwamba anataka awe kama mimi. Kwa kuwa mimi sikupata bahati ya kuwezeshwa kwa wakati huo, kwa kuwa nilikuwa nasoma nje ya mkoa, lakini yeye nilimsihi kwamba aweze kufanya jitihada zote aweze kupata hii nafasi. Kutoka katika mfuko wa Trust Fund wa North Mara ambao umekuwa ukihimiza zaidi na kuwezesha hili tukio, ninasihi na wawekezaji wengine ambao wanaweza kuongeza juhudi zao ili kuwahamasisha walimu pamoja na wanafunzi waweze kuleta matokeo mazuri ili mwisho wa siku tuweze kutokomeza zero kwenye jamii yetu. Kwa upande wangu, wito ambao naweza kutoa juu ya watoto wa kike, kwanza hawatakiwi kuwa na sababu yoyote wala kuweka kisingizio chochote. Tunaambia kwamba we should not make any excuse. We have to work hard. Ikiwa una nia, weka nia, na si kuweka nia tu, lakini onesha kwamba kweli hiyo nia unayo. Hiyo nia utaoneshaje? Endapo utasoma vizuri na kuonesha matokeo mazuri, hata mzazi ataona aibu kukulazimisha wewe kuolewa, na hata pale itakapotokea kulazimishwa kuolewa, basi itakuwa ni rahisi kwako kukimbilia vyombo vya serikali ili viweze kukusikia pale tu atakapoona matokeo yako kwamba.
Baadhi ya walimu wanasema uwepo wa Motisha umesaidia kuendelea kuongeza ufaulu kwa wanafunzi wao. Raha ya mwalimu ni mwanafunzi kufanikiwa na si vinginevyo.
Jina langu naitwa Mwalimu Innocent Munishi, mkuu wa shule ya sekondari Nyabichune. Kulingana na mazingira ya mgodini, ingekuwa ni vigumu sana kwa wanafunzi hao kupenda elimu kama sio chachu iliyotiwa na mfuko wa Trust. Kimsingi nilikuwa najaribu kuangalia historia na kusikiliza kwa makini, nikagundua kwamba taratibu hizi zilianza mwaka 2018. Tulianza na division 1 2. Leo hii baada ya miaka michache sana tunasherehekea hapa leo hii division 1 45. Hilo ni jambo la kupongezana jamani. Nilete shukrani zangu za dhati kwa niaba ya walimu wenzangu kwa namna ambavyo mmetufungulia mlango kwa ajili ya kuajiri walimu ambao ilikuwa ni mzigo mkubwa sana kwa wazazi.
Mwalimu Chacha Hezron, makamu mkuu wa shule, yupo kwa niaba ya mkuu wa shule. Niwapongeze uongozi wa Trust Fund kwa kazi kubwa mnayoifanya, kwa sababu hii imekuwa ni chachu katika mafanikio ya elimu kwa wanafunzi wetu. Kuna ushindani mkubwa, si kwa wanafunzi tu, hata kwa walimu. Kwa kweli itosha kusema kwamba Trust Fund mnaupiga mwingi na muendelee na kazi hiyo.
Kwa jina naitwa Mwalimu Steven Mirumbi Manyama, mkuu wa shule ya sekondari Nyamongo. Kwa kweli ni hamasa kubwa sana kama sisi jamii na wanafunzi na walimu tutaweza kuitumia hii. Hii naona kama ni fursa, inatoa motisha nzuri sana kwa vijana wetu kuweza kufanya vizuri. Ninashukuru hata mimi mwenyewe kwa mwaka huu nimepambana, nataka niwe na somo na nataka niwe na A kama 50 hivi. Kwa hiyo nafikiri mimi naomba tuitumie hii fursa vizuri kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye.
Venance Shola ni afisa elimu shule ya sekondari halmashauri ya wilaya Tarime, anasema asilimia 75 ya ufaulu wanafunzi inatengenezwa na walimu pamoja na wanafunzi wenyewe.
75% ya ufaulu wa shule bila mchango wa aina yoyote, trust fund si ya nani, kama mwanafunzi yuko sawa, 75% inatokana na juhudi ya mwanafunzi, mwalimu na mzazi ambaye anahakikisha mwanafunzi anaenda shule na anaenda kusoma na akirudi anachungulia kafanya nini. Wetu wengine wote trust fund, mimi, serikali na nini, tunachangia 25% tu. Kwa juhudi kubwa ni za wanafunzi na walimu.
Na walimu wana kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba wanafunzi hawa wanafanya vizuri, na wazazi wanahakikisha mwanafunzi anaenda shule, anakwenda ana chakula, anakwenda na daftari na anasimamiwa. Na kama kusoma atauliza, ili mwalimu, mbona wiki yote sijaona mwanafunzi kaandika? Huyo mwanafunzi atakuwa na A ambayo tunaitafuta. Na kama tungefanya hivi hapa tungekuwa na A sio 45. Mimi nasema tumetoka ngapi? Tumefika 45. Shule zingine za vijijini kama zile zina 70. Nilikuwa naongea hapa naambia Kasangezi, tunaijua form 4 tu peke yake mwaka jana kijijini 50, kijijini hata viatu hawana.
Na afisa elimu anaongeza kwamba baadhi ya wanafunzi wamekuwa wakiandikishwa lakini wanaishia njiani, huku wakiamini kwamba wenye fedha wengi wao hawajasoma kutokana na fedha za madini. Sasa hapo maeneo ya Nyamongo hapo, afisa elimu anasema baadhi ya wanafunzi wamekuwa wakiandikishwa lakini wanaishia njiani wakiamini kwamba mbona kuna watu wana mifedha na hawajasoma. Tumsikilize afisa elimu.
Nilikuja hapa kwenye kambi nikaambia tu hii shule hii hapa, hii hapa ambayo mwenyekiti umejitahidi, wanafunzi 50 walikuwa hawajafika wakati nafika, wanatafutwa waje hapa wasaidiwe shule. Wale wengine Matongo na wapi kule wawili, moja hajafika, lakini hapa hapana. Mwaka juzi nilikuja nikajaribu nifanye, tulipopata division 0 80 mwaka jana, nikapa makaratasi wanafunzi, wanajua wale wanajua Nyamongo, wakakaa kule huko huko huko, nikakusanya kama 700 hivi wanafunzi 100 na kitu, wanaambia afisa elimu, wewe bwana, hatutaki kusoma kabisa hapa. Wanaandika kabisa makaratasi. Kwa nini? Bwana, matajiri wote hapa robo tatu hawajasoma. Kwa hiyo kila mtu ana bahati yake, wale kule. Nikayakusanya nikayatenga, nikaja kwa walimu. Nikamwambia nyinyi, nikakaa nao bwaloni pale, acheni biashara hiyo. Iko siku mgodi huu ukiisha, kama ilivyoisha kule Chunya na wapi South Africa na wapi, ni watu maskini ama gorofa. Kama haukusoma hakuna mtu akuyalala, atakuwa anakaa na popo, kwa sababu watu wenye hela watakuwa hakuna. Hapa juisi nilienda kununua juisi moja pale wakati pale sijui 25,000 kwa glass, ambako kule ni 200 si mia ngapi. Hakuna mtu atakayenunua. Wakiondoka wazungu na watu, kitakachosaidia ni brain hii peke yake itakutoa.
Josephat Mwita ni mmoja wa waanzilishi wa mfuko huo. Anatia mkazo hapa, makampuni yanayofanya kazi na mgodi wa Barrick North Mara wanapaswa kuchangia ili kutunisha mfuko huo kwa lengo la kuendelea kusaidia jamii ya Nyamongo.
Mfuko huu unatakiwa mfuko endelevu pale ambapo utakuwa na pato kubwa kabisa. Sasa hivi kuna makampuni tanzu mengi sana ambayo yanapata pesa nyingi na nzuri, ambao tungeweza kuwaomba nao wakachangia kwenye mfuko huu ili mtekeleze kazi zenu na malengo yenu vizuri zaidi kuliko mnavyofanya sasa hivi. Lakini naombi jingine kwamba kuna kijiji kimoja kimesahaulika, kijiji cha Murito. Kile kijiji ni jirani sana na mgodi, na kwa nini huu mfuko nao usiangalie katika kudhamini wanafunzi wanaotoka katika kile kijiji? Kwa kweli naomba, ni ombi langu kama mwanzilishi wa mfuko huu, sasa naleta ombi kwenu meneja pamoja na wadhamini kwamba mfikirie sana namna ya kupokea kijiji cha Murito nacho kikao kinanufaika na. Kwa sasa nyie wazazi ambao watoto wenu wamefanya vizuri, msidhani kwamba mfuko ndio utakao kuwa unawashughulikia wao wenyewe. Hata mahitaji yao binafsi nyie ndio matakiwa sasa muyasimamie mengine. Nyie hao watoto ni maua ambayo yamenawiri ndani ya msitu, na ili kuweza kuyafanya yale maua yaendelee kustawi, inabidi tuyawekee mbolea, na mbolea ni nyie wazazi mtakapokuwa mnashirikiana na watoto na kuwasaidia katika mahitaji yao ya kila siku. Msibaki mkakaa mkasema kwamba sasa mfuko unasaidia, mtoto akija kuomba mahitaji yake mnarudi nyuma. Hilo huwa litanyauka. Naomba haya maua yakuze, yaendelee kuwa ni maua ambayo baadaye waridi ambayo itakuja kutusaidia sisi wanajamii. Msiwekeze kwenye vitu ambavyo havina manufaa kwa watoto, wekeza kwa elimu yao, mtakuja kuona manufaa yale baadaye. Mwakani manager, wale watoto watakaofanya vizuri na kupata division 1 ya pointi 7, kila mmoja Atapata shilingi 300,000 toka kwangu.
Nicolaus Zakaria ni mkazi wa Nyamongo ambaye pia ni mmoja kati ya wanufaika wa mfuko huo. Anaeleza jinsi mfuko huo ulivyomsaidia ili aweze kutimiza ndoto zake.
Ni zao la North Mara Community Trust Fund. Wakati naanza masomo nilikuwa na changamoto. Mfuko huu ulinisaidia. Niseme kwa uwazi kabisa kwamba ulikuwa ni msaada mkubwa, kwa sababu masomo ya sheria wakati ule tulipokuwa tunasoma hayakuwa na kipaumbele kwa mikopo ya serikali. Katika kipindi kile mikopo ya serikali ilitolewa hasa kwa wale waliokuwa wanasoma ualimu pamoja na udaktari. Sisi ambao tulikuwa tunasoma masomo mengine tulipata changamoto kidogo ya mikopo. Kwa hiyo ndugu mliopo hapa, mfuko huu ni wa muhimu sana kwetu. Na nitoe angalau mambo machache kwa ajili ya wanafunzi wetu ambao hii leo wamesimama au wanapongezwa kwa juhudi ambazo wamezifanya katika masomo yao. Juhudi hizi na matokeo na mafanikio ambayo leo tunayasherekea ni matokeo ya juhudi za wazazi pamoja na walimu. Lakini kwa sehemu kubwa lazima tukubaliane kwamba walimu wanakaa na watoto muda mwingi kuliko wazazi wao. Kwa hiyo mafanikio haya tuwape pongezi kubwa walimu ambao ni walezi wakubwa wa watoto hawa.
Kwa upande wake, aliyekuwa mheshimiwa diwani wa kata ya Matongo Godfrey Kegoye anasema uwepo wa mfuko huo ulikuwa msaada mkubwa katika kuongeza miundombinu ya elimu kwa shule za sekondari.
Hiki chombo cha Trust Fund kimekuwa chombo muhimu sana, hasa ndani ya kata yangu ya Matongo. Kimetoa ushirikiano mkubwa sana. Wakati tunaingia madarakani, hii shule ya Nyamongo Sekondari ilikuwa na form 1 zaidi ya 500 kidato kimoja. Tukaungana nao Trust Fund, ni jinsi gani tutaweza kupunguza zero au kuzimaliza ndani ya kata yetu. Tuliweka juhudi, tukaongeza sekondari zingine tatu, na sasa ndani ya kata ya Matongo kila kijiji kina sekondari. Mzigo mkubwa uliokuwa ndani ya Nyamongo Sekondari umepungua kwa idadi iliyopo, nafikiri form 1 ni kama 100 na kitu kutoka 500. Kwa ushirikiano wao tuna imani kubwa tutaenda kupunguza zero ambazo tumedhamiria na serikali za vijiji. Wiki chache zilizopita, wakati shule zimefungwa, tumeweka kambi la pamoja ndani ya sekondari ya Nyamongo hapa hapa. Tumekusanya wanafunzi wote wa form 4 walio ndani ya kata ya Matongo, wamekaa kambi mwezi mzima, na hilo ni kusudio muhimu. Tunasema sasa hivi tunaenda kumaliza zero, lakini kuanzia mwakani tunataka pia walau mwanafunzi wa mwisho awe na division 3. Hata hiyo 4 tunadhamiria kuipunguza. Hivyo ni kushukuru sana meneja wa Trust Fund, tumeleta maombi mengi, kila tukifika unatusaidia.
Mkuu wa shule ya sekondari Kibasuka, ambayo mmoja wa wanafunzi walipata alama ya kwanza na masomo 10 kupata alama A, anaeleza nini hasa siri ya ufaulu kwa wanafunzi wake.
Kwa majina anaitwa Zawadi Joseph Mbunda, ni mkuu wa shule ya sekondari Kibasuka. Kusema kweli tumefurahishwa sana na zoezi la ugawaji zawadi kwa wanafunzi waliofanya vizuri kwa kidato cha 4 2024. Tunashukuru sana Trust Fund kwa kutoa msaada huo, kwa sababu imekuwa chachu kwa wanafunzi kufanya vizuri katika masomo yao. Zawadi hii inaweza kusaidia walimu waweze kupambana sana katika ufundishaji, kwa sababu walimu wengi wanakuwa na uzembe fulani, labda pengine kwa kukosa motivation, lakini motivation hii inaweza ikawa nzuri sana kwa walimu pamoja na kwa wanafunzi kuendelea kufanya vizuri. Lakini vile vile kwa shule yangu kilichosababisha mpaka tukapata hii hela ambayo ni shilingi 2,300,000 kwa shule ni ushirikiano wa walimu, lakini vile vile kuwaweka watoto kukaa kambi kwa pamoja, mazoezi ya mara kwa mara. Hii imetusaidia kwa kiasi kubwa, lakini vile vile na kudhibiti nidhamu ya wanafunzi. Naamini kwa mwaka mwingine tutafanya vizuri zaidi ya hapa. A jumla zilikuwa 18, lakini ilikuwa na mwanafunzi ambaye alipata 1.7 ambaye ana A zote 10 kwa masomo yake 10. Ni kwamba tu jamii itupe ushirikiano, kwa sababu changamoto kubwa tunayopata ni ushirikiano kwa wazazi. Hata kwenye vikao vya wazazi unaweza kukuta wazazi wanaitishwa kwenye vikao lakini hawaonekani.
Zakaria Machage ni mwenyekiti wa kijiji cha Nyangoto, anaeleza mikakati ya viongozi katika kuimarisha suala la nidhamu kwa wanafunzi, hususan wale ambao wanazunguka maeneo ya mgodi.
Swala la maadili limekuwa ni changamoto sana kwenye maeneo yetu haya ya mgodi, sasa ni kwenye kata zetu hizi mbili, kata ya Matongo na Kemambo kwa wanafunzi. Lakini tumeanza mchakato huo ambao tunashirikisha wazazi, ambao pia walimu wanakuwa na watoto kwa muda mrefu, lakini tumeona kwamba ili wazazi wajue vizuri watoto wao, lazima tushirikishe wazazi, tuwe na vikao vya wazazi na viongozi pamoja na walimu kwa pamoja, ili kujua changamoto ya watoto, kwa sababu nakuta mzazi hajui vizuri mtoto wake, lakini pia na walimu wakati mwingine hawajui vizuri watoto wanafunzi wanaofundisha. Kwa hiyo tunafanya jitihada za kukaa kwa karibu na walimu na wazazi kwa ajili ya kuondosha changamoto la kimaadili. Lakini maadili pia yakiwa mazuri na viwango vya elimu vitapanda juu, na tutaendelea kuweka kwenda mbele. Lakini pia tunashukuru sana mfuko wa North Mara kwa jitihada wanazozifanya.
Meneja mfuko wa dhamana wa North Mara, yeye anaeleza changamoto zinazowakabili licha ya kusaidia jamii ya Nyamongo.
Pamoja na mafanikio mbalimbali yanayopatikana, mfuko umekumbana na changamoto mbalimbali kama vile: moja, kodi katika miradi ya jamii inayotekelezwa na mfuko. Mfuko haupati msamaha wa kodi katika miradi ya moja kwa moja ya kijamii, licha ya kwamba mfuko haujiendeshi kwa lengo la kutengeneza faida, yani mfuko ni non profit organization na haufanyi biashara kupata faida. Chochote kinachopatikana kinatunzwa na kuwekezwa kwa ajili ya manufaa ya jamii. Na changamoto ya pili, viongozi mbalimbali wa kijamii, kisiasa, kuingilia shughuli za uendeshaji wa mfuko. Wakati mwingine wanatumia njia ya kuchafua mfuko na hata kwa kutumia majukwaa ya kisiasa.
Na tumeangazia nafasi ya motisha ama zawadi kwa watoto, hasa wanafunzi. Nini nafasi ya motisha ama zawadi? Niandikie kwenye mitandao ya Radio Free Africa ama at Dennis Mwasalanga, na mimi nitayapa nafasi. Na sasa mimi sina cha ziada, na kama nimefanya vema, na mimi nasubiri motisha jamani. Motisha si kwa watoto tu, motisha ni kwa mtu yeyote ambaye unadhani ama unaamini anakugusa. Sijui umenielewa. Ni Dennis Mwasalanga na kutakia usiku mwema kwa niaba ya mwenzangu Frankius Cleovas ambaye amewezesha sauti hizi kusikika kutoka Tarime mkoani Mara. Endelea kusikiliza Radio Free Africa, sauti ya Afrika. Kwa heri kwa sasa.